Ndugu zangu katika Kristu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo. Leo ni Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Tusikilize somo la Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akachukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristu, karibuni katika tafakari ya masomo ya siku hii ya leo. Katika somo la kwanza tutasikia kuhusiana kuingia kwa dhambi duniani na madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi iliingia duniani kupitia wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Eva, ambao walishindwa kumtii Mungu kwa kutenda tofauti na kile Mungu alichowaagiza wasitende. Kutokana na ushawishi wa shetani kwa mfano wa nyoka, wanaamua kukengeuka na kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu na Eva wanawakilishwa na binadamu wote, ikiwa nyoka anawakilisha shetani ambaye alimshawishi Eva akala tunda la mti wa katikati ambao Mwenyezi Mungu aliwakataza wasile. Baada ya shetani kumdanganya Eva, tunaona anamtumia Eva kumshawishi Adamu, naye anashawishika na kuanguka kwenye dhambi. Hapo tunajifunza na kuona madhara ya dhambi, yaani kwetu wenyewe na hata kwa jamii inayotuzunguka. Dhambi huweza kumwathiri mtu binafsi na zaidi huenea katika jamii nzima. Kwa kupitia wazazi wetu wa kwanza, hasa kwa kutomtii Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni. Kutokana na upendo wa Mungu kwetu, baada ya mwanadamu kuanguka na kutokana na ushawishi wa shetani, mpango wa kumkomboa mwanadamu ndipo Mungu anauanzisha kwa kuwa karibu naye, akimwongoza kupitia watu aliokuwa amewateua kama waamuzi, manabii, na mwisho anampeleka mwanaye mpenzi kuja kumwondolea mwanadamu mawazo kwamba majaribu ya dunia hayawezi kuepukika. Ndiyo maana Yesu anakuja kabla kabisa ya utume wake, naye anajaribiwa. Katika somo la Injili linatuleta mbele ya mfano wa mtu aliyeshinda majaribu.
Tunaona namna Yesu alivyojaribiwa akiwa huko jangwani kwa siku 40, mchana na usiku, na mwisho akaona njaa. Ni swali la kujiuliza, kwa nini Yesu anajaribiwa siku 40 huko jangwani? Siku 40 za Yesu kujaribiwa huko jangwani zinawakilisha ukamilifu wa maisha ya mwanadamu hapa duniani, kwamba swala la kujaribiwa lipo siku zote katika maisha yetu ya kila siku, na majaribu yanamfanya mwanadamu aweze kuwa mkomavu zaidi na zaidi. Tunapaswa kufahamu kuwa zipo njia tatu ambazo sisi sote hujaribiwa, na kwa njia hizi hizi Yesu naye anajaribiwa. Nazo ni tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Hiyo tunaipata waraka wa kwanza kwa Yohani sura ya 2 aya 16. Tujiulize mimi na wewe, tunapojaribiwa katika maisha yetu ya kila siku, tumaini letu tunakuwa tumeliweka wapi? Hivyo leo tunaalikwa katika Jumapili hii kujifunza kupitia Yesu Kristu ambaye alijaribiwa na alishinda majaribu hayo kwa sababu aliweka tumaini lake kwa Mungu ili mapenzi ya Mungu kwake yapate kutimizwa ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristu alijua jinsi ya kuyashinda majaribu yote kwa sababu ya akili yake ilijaa neno la Mungu. Hivyo akuruhusu hisia zake za njaa, kiburi na matamanio ya kimwili kumshinda. Ndugu zangu wapendwa, silaha ya kupinga vishawishi ni kuwa na jitihada katika sala, toba ya kweli, kujikatalia mambo yote ambayo yanaweza kuvunja au kujeruhi mahusiano yetu na Muumba wetu, na hapo tutakuwa tumeuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya kama asemavyo Mtakatifu Paulo. Katika somo la pili linatukumbusha kuwa tumekwisha wekwa huru kwa njia ya Yesu Kristu ambaye ni Adamu mpya. Yesu Kristu kwa kujitoa kwake msalabani, sisi sote tumekombolewa kutoka utumwani mwa Shetani na tunafanywa kuwa watu wapya. Yesu ambaye ndiye Adamu mpya anakuja kumwondolea mwanadamu adhabu ya kifo na kuleta neema ya kushinda dhambi ya mauti. Eva ambaye anaongelewa katika somo la kwanza anawakilisha Bikira Maria, yaani Eva mpya ambaye atamponda nyoka kwa kisigino. Hivyo basi, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kuingia ndani ya mioyo yetu, kufanya tathmini ya ndani zaidi kuhusu mahusiano yetu na Muumba wetu. Tujione kuwa watu huru ambao dhambi ya kurithi ilishaondolewa kwa njia ya ubatizo. Tumuombe Mungu ili katika maisha yetu ya kila siku tuvutwe zaidi kuijongea sakramenti ya upatanisho, ili siku zote tumfuase Kristu kwa roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa kwenu na Frateri Wilfred J. Maro wa shirika la mapade wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu ALCP OSS. Inasoma teolojia ya tatu katika chuo kishiriki cha Jordani Morogoro.